Umba mbingu na nchi. Mungu wewe ndiwe mwanzo na mwisho wa kila jambo. Naomba ukawa wa kuniongoza kwa kila wakati, ukanipa ufahamu wa marafiki kwa sababu katika maishani kwa mara nyingi nimekuwa nikijidanganya ya kwamba nina marafiki. Saa zingine wananiangusha, saa zingine wananidanganya, saa zingine wananiwacha, lakini wewe Mungu ukifanyika kuwa rafiki, najua ya kwamba hautaniwacha, najua ya kwamba utanipa ufahamu. Tazama, wakati mmoja mwanao ambaye ni Yesu Kristo akawa basi akipitia mambo ambayo yalikuwa ni magumu, mambo ambayo alikuwa akiwaza ya kwamba ana rafiki, lakini yule ambaye waliyekuwa wakila sahani moja naye, yule ambaye aliyekuwa wa karibu naye, basi akafanyika kuwa msaliti, basi akafanyika wakuwa basi wakudanganya. Mungu nipe hekima na maarifa ya kujua rafiki wa ukweli, marafiki ambao hawatafanyika kama Petero, marafiki ambao hawatafanyika kama Yuda, marafiki ambao watakuwa wa ukweli, marafiki ambao hawatanidanganya, marafiki ambao hawataniangusha. Mungu kuwa rafiki wangu, Mungu kuwa mwenza wangu wa karibu, wakati ambapo nitapitia uchungu, wakati ambapo nitakuwa kwenye huzuni, wakati ambapo nitakuwa nikiomboleza, wakati ambapo nitakuwa nikihitaji msaada, naomba ukawa msaidizi wangu, naomba ukawa ngao yangu, ukasimama nami wakati wa shida, ukasimama nami wakati wowote, wakati ambapo ninateseka, wakati ambapo niko katika kilio, wakati ambapo niko katika uvuli ambao ni wa mateseko, uvuli ambao ni wa jangwa, uvuli ambao ni wa kupitia mambo machungu. Naomba ukafanyika rafiki wangu, naomba ukafanyika msaada wangu, naomba ukafanyika mzazi wangu, naomba ukafanyika tumaini langu, wakati ambapo nitazungukiwa na maadui wakipanga kunisulubisha, naomba ukanishikilia na mkono wako, naomba ukanichunga kwa damu yako, naomba matendo yako yakatimia, kwa sababu wewe unaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa mambo yote. Hilo ndilo ombi langu ambalo ninaliomba katika maisha yangu nikiwa hapa kwenye duniani.